Yes kabisa, alright. Yes, unasemaga unanijua mimi. Mimi tudaza kisima nyingine za kwanza kupeleza sema handsome boy sana matuzo na wasemani. Sula mapenzi na hapa ni uleo. Wanasemaga tutazuli wewe mzee wa vyede mambo vipi? Mzee wa vyede ndo mimi. Naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Leo kwenye jamvi la umbea na mkamata Nandy, unamwita Zuchu, unamwita Yammy. Leo bwana tunazungumza wasanii ambao wa kike ambao wamesikilizwa sana Tanzania kwa mwaka 2023. Yes, tunamzungumzia hapa dada yetu Nandy, Yammy na Nandy. Hawa bwana ni wasanii ambao waliokuwa wamesikilizwa na Watanzania katika kipindi hiki cha 2023. Pia wameongeza kwa ubora wa kazi zao nzuri ambazo zimewashika Tanzania na kuwapa hawa wasanii bora kabisa kwa mwaka 2023. Unajua bado tunamaliza mwaka bwana, na tunamaliza mwaka kibabe kabisa, yani kibabe leo, yes, kabisa kabisa. Yanasemaje? Ni yete ni guli ni vyede kabisa. Yes. Napenda nizungumze na Tanzania kitu kimoja ambacho hamkijui kabisa kwamba Nandy ni msanii ambaye kipindi hiki amesikilizwa na watu wengi sana. Pia nani wameta Yammy ni msanii ambaye amesikilizwa na watu wengi sana kipindi hiki cha 2023. Pia tunamzungumza na msanii Zuchu kabisa. Zuchu naye ni msanii ambaye kasikilizwa kwa kasi sana kipindi hiki cha 2023. Pia wameongoza kufanya kazi bora ambazo zenye quality nzuri. Pia wamefanya video kale ambazo zimeangaliwa na mashabiki kipindi hiki ambacho cha 2023. Pia wameonekana wasanii wa kike ambao wameishi kwenye game bila ya kupotea potea. Yaani nazungumza kwamba wameishi kwenye game la music bila ya kupotea potea. Unajua kuna msanii anaimba leo afu unakuta kesho na kama miezi miwili mitatu minne mitano hajaachia goma. Yaani kuna mwingine ana kama anajaribu hivi kumbe anafanya music kweli. Lakini ukimzungumzia Zuchu ni msanii ambaye amehappen kwenye game la music kipindi chote, na ukisikiza bwana, ukisikiza Chapati Chapati, ukisikiliza Kidude, ukisikiliza wewe yani Zuchu ni msanii ambaye amehappen. Vijuzi ametoka kutoa ngoma moja na msanii wa Diamond mpya wanamuita nani huyu? Yes, yeye anakuja potea, anakuja potea, nani huyu? Yes, nani msanii wa Singeli nani? Okay, akikumbuka yani akija kwenye kichwani nitakujia siku kama nani ni huyu msanii ambaye ameimba na Zuchu. Okay. Na pia ukimzungumzia Yammy ni msanii pia ambaye amehappen kipindi hiki cha 2023. Ukimzungumzia nani? Ukimzungumzia Nandy pia ni msanii ambaye amehappen 2023. Yani amesikilizwa kwa kasi kabisa. Ukimwacha Nandy kuwa mama, ukimwacha Nandy kuwa mtu mwenye lebo yake, ukimwacha Nandy kuwa boss lady, yani nazungumza mtu mwenye maokoto yake, na hadi kumzungumza mama mwenye maokoto yake, ukimsikiliza binti mwenye maokoto yake, ukimzungumzia kama Benas Benenga. Yes kabisa, nazungumza kwamba mama bwana ni mtu ambaye ameamua kufanya kwele music na pia ameamua kuishika Tanzania kwa kasi kabisa. Yani kuzungumza hivi nazungumza kwa ubora zaidi. Tunamzungumza kwanza msanii mmoja mmoja. Yes, kwa Watanzania ambao wanaongea mpaka sasa hivi kwamba Yammy ameshika nafasi ya tatu kwa wasanii wa kike kwa ubora kwa kusikilizwa zaidi Tanzania. Yaani namzungumza Yammy ni msanii ambaye kwa sasa hivi kwa mwaka 2023 ameshika nafasi ya tatu kwa kusikilizwa zaidi, pia kuwa msanii ambaye namba 3 kwa ubora Tanzania. Tunakuja kumpata namba 2 na tukamkamata Nandy. Nandy ni msanii namba 2. Baada ya Yammy namba 3 tunafuata Nandy ni msanii namba 2 ambaye amesikilizwa zaidi pia na Watanzania, pia ni msanii bora Tanzania kwa namba 2 na namba 3 tunamkamata Yammy. Namba 1 ambaye msanii amesikilizwa kwa kasi zaidi zaidi na zaidi ni Zuchu. Yes, unaweza kumuita dada fulani hivi ambaye video yuko ready for good.
Zuchu ni mrembo fulani ambaye anatusikia ana date na Diamond Platnumz. Mimi sina uhakika, lakini ana date na Diamond Platnumz, na pia tumeona vishoti clip fulani hivi ambavyo vimehappen mitandaoni kwamba wanatoka watu hao wawili kati ya Diamond Platnumz na nani na Zuchu kabisa. Yes, penzi ni penzi tu, haiwezi kuwa maandazi. Yes kabisa, kama wanafanya ni wao na wao na maisha yao, kwa sababu mapenzi bwana hachaguliwe mtu sehemu ya kutua kidondani. Ukiamua kutua kidonda chako, wewe tua tu, muoneshe upendo unampendaye. Yes. Namba moja kabisa ni msanii Zuchu ambaye tunamtambua kwamba ametoa hit song nyingi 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 sana mwaka huu 2023, na zilizofanya vizuri pia ni nyingi na zilizofanya vibaya sijawahi kusikia kama Zuchu ametoa ngoma ambayo ime lose kidogo. No, zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo tunabidi tupige sauti sana kwa wasanii wetu wa kike ambao wameonyesha ubora wa mwaka huu 2023. Kwa tunamzungumzia Zuchu namba 1, tunamzungumzia Nandy namba 2, pia tunamzungumzia Yammy namba 3. Ni wasanii wa kike ambao wamejituma na kuonyesha juhudi zao kwenye music, pia wameonyesha ubora wao na kusimama katika ubora ule ule bila ya kushusha kiwango chao cha music. Mimi nasemaje? Kugonganisha wasanii pia kugombanisha wasanii ni kitu ambacho sio vyede. Mimi nasemaje? Kwa kuwa hapa nimetengeneza playlist ya namba 1, namba 2, namba 3. Haina maana kwamba ati kwamba mgombani, no. We Nandy ni bora kuliko Zuchu na Zuchu ni bora kuliko Nandy na Nandy ni bora kuliko Yammy na Yammy ni bora kuliko Nandy. Kwa iko hivyo. Kwa hiyo wote ni bora, inamaanisha kwamba wote ni bora. Hizi ni namba tu ambazo Watanzania wamepiga kura na kuona kwamba ni nani ni nani nani nani, lakini ubora wa msanii ubaki pale pale, sio eti maneno maneno tunazungumza ukasema mimi bora kuliko Zuchu. Wewe Nandy ni bora kuliko Zuchu na Zuchu ni bora kuliko wewe Nandy na Nandy ni bora kuliko Yammy na Yammy ni bora kuliko wewe ambaye unasema unafanya vizuri zaidi ya wote. Yes, mimi naongea kama nimependa kuongea na napenda niseme kwamba Watanzania maoni yao ndio hayo, na mwaka tunaomaliza kibabe kabisa. Huu ni mwezi wa 12 bwana, ni mwezi wa kuangalia filamu bora na pia mwendo wa kuangalia wasanii bora wa kike, pia ni mwendo wa kuangalia wasanii bora wa kiume. Yes, mimi ni Dazen King Simba wa Nyikani, mza kung'ata na kupuleza, sema handsome boys una matunzo sula semeni sula mapenzi ni hapa ni muda huu. Naomba uingie kwa channel yako ya Dazeni TV, subscribe, bonyeza alama kengele, pia hapo utakumlipata mimi Dazen Simba wa Nyikani mza kung'ata kupuleza. Jamvi lako la umbea lina happen hapa hapa, maana sasa hivi nakuja na segment ambayo itakuja ya simulizi. Itakuwa kila Jumamosi tunapata simulizi kali kabisa, itaitwa.
Hii ni Dazeni TV.